Walinasai min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Imam an-Nasai ana riwaya kutoka kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amesema, man aqada uqdatan, yoyote atakayefunga kifundo, yoyote atakayefunga fundo, achukua kama ni kamba ya mnyaa, uzi, anafunga mafundo yake saba, anafunga. Thumma nafatha fiha, kisha akavivia ndani yake, akapuzia, akatabana. Wana maneno yao ya kikafiri wanayozungumza ya kishetani. Kashafunga la kwanza, afatukana, wasema maneno hivyo hivyo la pili. Thumma nafatha fiha, kisha akavivia ndani yake, akapuzia ndani yake. Faqad sahar, huyo amefanya uchawi, huyo atakuwa amefanya uchawi, anafanya tego hapo na kumtega mtu. Waman sahar faqad ashrak, na yoyote atakayefanya uchawi basi atakuwa ameshirikisha. Waman ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, na mwenye kutundika kitu. Waman ta'allaqa shay'an, na mwenye kuning'iniza kitu, wukila ilayhi, ataelezwa nacho. Pia mwenye ta'allaq kwa maana istamsaka bihi wa atamada alayhi, atakayekitegemea kwamba hii ndio kinga yangu hii, unajua hii ndio kinga yangu hii, wukila ilayhi, ay ju'ila hadha ash-shay alladhi ta'allaqa bihi imadan lahu, ataachiwa hiyo ndio tegemeo lake. Hadithi inaelezea suala la kufunga uqad, na hili limetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Kuna watu walifanya hivi na walimfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa min sharri naffathati fil uqad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa tego na mwanamke mmoja, akapewa qul a'udhu birabbil falaq, sema Muhammad, waambie mimi najilinda kwa Mola na Bwana wa asubuhi, min sharri ma khalaq, najilinda na kila shari ya kile alichokiumba, wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya giza, ghasiq lipokuwa limefunika limetanda, wa min sharri naffathati fil uqad, pia najilinda na shari ya wanawake wenye kutabana katika mafundo, wenye kuvivia katika mafundo, wanawake wachawi. Nimesema nafathati kwa sababu uchawi huu ulikuwa wafanyika sana na wanawake. Akutega njiani, anafunga mafundo yake, anaweza kuchukua athari yako kama ni nyayo, nywele, nguo na mfano wa vitu kama hivyo, kisha akafanya uchawi. Kwa hiyo man aqada uqdatan faqad sahar, yoyote atakayefunga fundo thumma nafatha fiha, kisha akavivia ndani yake, faqad sahar, huyo amefanya uchawi. Wa man sahara faqad ashrak, na mwenye kufanya uchawi atakuwa ameshirikisha. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, na atakayeshikamana na kitu, atakayetegemea kitu, ataelezwa nacho, ataachwa nacho. Sawa. Mwenye kutundika mahirizi, kuna watu bwana akiisahau hirizi yake haendi, atoki hata siku moja. Twende, mimi siendi bwana, wacha nirudi nyumbani kwanza, kwani kuna nini? Kumbe kasahau hirizi. Lazima aitoke, kama atavaa kiunoni au kwa pani, lakini lazima, hawezi toka bila hirizi, kwa sababu ndio mlinzi wake. Na haya ni mambo yalikithiri sana katika mpaka sasa katika baadhi ya miji, lakini kuna nchi nyingine zimezidi. Kule Sudani hirizi zauzwa sokoni kama bamia. Nataka hirizi ya tego, hai hapa hii shilingi 3000. Hirizi hai hapa shilingi 5000. Zauzwa, zimetundikwa namna hiyo majirizi kama vile maembe au mende gani yauzwa Sudani, huko Khartoum. Hirizi zauzwa sokoni bwana. Ukifika sokoni yule auza nyanya, tumbusu na vitu gani, Na huyo uzairizi. Wewe unataka irizi, una shida gani? Ah, mimi nimepata kijicho, ah, irizi yako hii hapa. Mimi nimepigwa zongo, hii hapa, hii hapa, hii hapa zongo. Ila kujikinga na hiki, sasa mtu utavaa irizi ngapi? Ana hii, ana hii, na hii, na hii, na hii, na hii ya kuweka chini ya mtu. Adhini bwana. Al-khatbu jalal. Al-khatbu jalal. Balaa ni kubwa sana. Hadithi inayofuata ni hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, ala unabbiukum mal 'adhu. Katika riwaya moja mal 'idha, kwani kuna hali kwangu hakuna hali katika riwaya hii, hakuna hali. Hii ni riwaya ya Imam Muslim. حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة بن الحجاج قال سمعت أبا إسحاق يحدث عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال إن محمدا صلى الله عليه وسلم قال ألا أنبئكم ما العضه. Sawa, na baadhi ya riwaya imekuja hal ala hal unabbiukum, ala unabbiukum mal adhu, je nikufahamisheni ni nini al-adhu? Kasema hivi al-adhu, maana al-adhu katika lugha ya Kiarabu ni al-qat'u, na mal-'idha, al-'idha maana yake at-tafriqu, al-qat'u maana yake ni kukata, na al-'idha ni at-tafriqu, kutenganisha. Je, niwafahamisheni ni nini al-adhu? Hiya an-namima, ni kufitinisha, ni namima, kuchonganisha, kufitinisha. Alqalatu baina an-nas, ni kusambaza maneno baina ya watu. Wachukua maneno ya huku ya huyu wampelekea huyu, na ya huyu wampelekea huyu, kwa lengo la ifsadi. Kuna watu ndio kazi yao hiyo, ndio khulqa zao hizo za kuchukua maneno ya hawa na kupeleka kwa hawa, au ya huyu kupeleka kwa huyu. Yani yeye mdomo wake hauna breki, atakachokisikia ndicho atakachokipeleka. Na mwingine akijisifu, bwana mimi kazi yangu ni umbea bwana, siwezi kabisa, siwezi kabisa. Kwa hiyo akwambie kabisa, unajua kwamba wewe mwambie, lakini atakwenda kuyamwaga hayo, hawezi. Siwezi kuvumilia, naungua hapa na neno nsiliseme, siwezi. Leo mwambie hivyo hivyo. Sasa achukua maneno ya huku apeleka huku, ni naqlu alqawli baina an-nas. Sasa hadithi hii Sheikh ameileta hapa haina munasaba na mlango huu tunaosoma wa uchawi, kwamba katika anwaa za uchawi, isipokuwa ni kwamba kama vile ambavyo uchawi unatenganisha baina ya watu, basi namima nayo inaongoza. Wenyewe wanasema fitna au sio fitina, lakini sawa sawa ni uchonganishi ule umbea wa kuchukua maneno ya huku na kupeleka huku na ya huku kapeleka huku. Afadhali na wachawi 100 katika mji kuliko fitina mmoja, kwa sababu huyu ndio anasababisha watu wakapigana. Ukisikia kuna mapigano ni sababu ya maneno, kabila hili na kabila hili, mji huu na mji huu, nchi hii na nchi hii, au watu wa nchi moja wenyewe, watu wa huku na huku, ni kwa sababu ya maneno ya fitina. Badala ya kutengeneza mtu apeleka, unajua fulani si rafiki yako yule, rafiki yangu kitambo sana tumetoka mbali, yule muangalie vizuri sana, ana nini? Yule asema hivi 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 hivi. Wewe uliambiwa ukakasirika, pengine hana lolote. Kwanza mimi nimefanya hivi na hivi na hivi, nimefanya hivi hivi hivi, wataja yale ambayo ulimfanyia na wataja mabaya ya yule mtu, ayachukua yale tena alete kwako. Jamaa yako kumbe naye hivi hivi hivi, asema hivi hivi, mimi kanambia mwenyewe, kanambia mwenyewe, si mzulini.
Pengine kweli hayo aliambiwa ni kweli, kaambiwa huku ni kweli na kule kaambiwa ni kweli, lakini masala ya kufungasha maneno ni jambo ovu, watenganisha baina ya watu. Sasa kuna watu ndio tabia zao hizo. Watu wanaona kwamba hai tabia za kike. Kuna wanaume ndio wanaoongoza kwenye jambo hilo, kwenye mabaraza yao, kwenye maskani zao, kila mahali kwao ndio mazungumzo yao. Ila wanawake pia wamezidi kwa maneno tu ya kuhamisha huku na huku. Sasa jambo hili ni jambo baya la kutenganisha baina ya watu. Udugu wafa. Nyewe sikia ndugu hasa wametenganishwa kwa maneno tu, maneno ya watoto, maneno ya ndugu, maneno ya marafiki. Achukua maneno ya huku, wewe tengeneza nasihi. Labda kama kuna madhara sasa kwamba huyu bwana akiendelea kuamiliana na mtu huyu kwa namna hii atadhurika, kwa sababu huyu anapanga njama mbaya dhidi yake. Labda unaweza kuzungumza kwa tahadhari tu basi, lakini si kuchukua maneno ya huku harfiyan, na pengine mwingine akayazidisha kidogo na chumvi juu yake, na achukua ya huku aleta huku, ya huku apeleka kule. Mtu huyu ni mtu mbaya, kwa sababu katika athari atakayoipata kwanza ni kuzuiliwa kuingia katika aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno anayoyasema anasema, la yadkhulul jannata qattatun, katu hataingia peponi mfitinishaji. Mtu anayefitinisha watu haingii peponi hata siku moja. Wala tuti kulla halafin mahin hammazin masha'in binamim. Sifa ilikuwa nayo Al-Walid bin Al-Mughira Al-Makhzumi, kuna watu wanayo mpaka leo. Wala usimtii kila aliye mwingi mno wa kuapa, halafin mahin, tena mtu aliye duni, hammazin, msengenyaji, mwingi wa kusengenya, hammaz, ayyab, kazi yake kuwatia watu ila na kasoro, mashaim binamim, mwenye kwenda kwa kufitini, afitinisha watu, achukua maneno ya huku apeleka huku. Ni kweli kasema, lakini uliambiwa uyapeleke. Sasa yeye hachoki katika jambo hili. Jambo hili ni jambo baya sana, na hawa ni watu wengi katika jamii zetu. Hakuna tofauti wanaoswali na wasioswali. Fitna baina ya watu, maneno. Wallahi hii ni tabia mbaya sana, mbaya kabisa, hailingani na mtu. Kwa mtu akikaa kwa tahadhari, sije nikamwambia akaenda kafikisha huyu, watu wa kuogopa. Ukija tu kila mmoja ashika adabu yake, ajizuia. Lakini wajua ukiponyokwa tu tayari habari ishafika kwa wenyewe. Kafikisha nani? Kumbe kuna kiumbe hapa cha subiri habari za. Hii ni tabia mbaya, si tabia nzuri. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja jambo hili kama inaitwa al-adhu, nayo ni an-namima alqalatu baina an-nas, ni yule anayesambaza maneno baina ya watu, maneno ya umbea yani. Hadithi rawahu Muslim, ameitaja Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake. Kisha akasema walahuma an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, na ana Imam al-Bukhari na Imam Muslim katika sahihi zao, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema, inna min albayani la sihra, hakika katika ufasaha kuna uchawi. Ufasaha kuna uchawi. Je, ni uchawi huu ulioharamishwa? Wajihi wa kwamba ufasaha ndani yake kuna uchawi ni kwamba mtu anaweza kuzichukua kuna kuziteka akili za watu, akazigeuza akazipeleka kule anakotaka yeye. Ikawa ile haki anaweza kuifanya kuwa ni batil na batil akaifanya kuwa ni haki, kwa sababu ile kuwa ya fasaha aliyonayo. Sawa.
Kwa ufasaha peke yake hautoshi kwa ndio kigezo cha haki. Lazima yawe maneno yake ni mudaam, ni yenye kutiwa nguvu kwa adilla. Lakini ufasaha uliojengeka katika misingi ya ilmu na haki ndio ile inaitwa as-sihru al-halal, uchawi wa halali. Kwa hiyo ufasaha kwa dhati yake hauhimidiwi kwamba ni jambo jema linalohimidiwa, bali tutaangalia athari ile fasaha iliyoletwa, yajenga, yaelekeza au yabomoa na kupotosha. Ikipotosha hiyo ni sihiri, ni katika aina za uchawi na ni katika jambo lenye kusemwa vibaya. Lakini kama ikiwa bayani na fasaha inajenga, inawajenga watu na kuwafungamanisha watu na dini yao na Mola wao, hilo ni jambo lenye kuhimidiwa, ni jambo zuri, bali katika sihru halal kama anavyosema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo siku zote unatakiwa utumie ufasaha wako kuwafungamanisha watu na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwalingania, kuelekeza kwenye njia yake, pasi na kuwafanyia ghishi wala kuwafanyia hadaa wala kuliharibu jambo la dini yao na kuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo itakuwa umetumia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amefanya imtinani, ameisimbulia, kusimbulia neema. Ukiangalia katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqal insana 'allamahu albayan. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, lakini amemfundisha kutamka, amempa ufasaha wa kueleza, ikawa mwanadamu akawa yuabiru amma fi dhamirihi, anaweza kuyaelezea yaliyo ndani ya moyo wake. Viumbe vingine vyote vilivyobakia hawana uwezo huo. Ana jimoyo pengine kubwa hivi kama jimoyo la tembo kubwa, na yapita mambo mengi, na pengine akawa na jiulimi kubwa, lakini hawezi kuyapita kweli kuyatoa yale ambayo yajri ma fi khaladihi, yaliyo ndani ya moyo wake hawezi kuyatoa. Lakini mwanadamu anaweza kuyatoa akaabiri kwamba bwana wanumiza, siwaumia mtu kukanyaga, aweza kumwambia wanumiza, lakini umemkanyaga mbwa atapiga kelele kwenda zake, hawezi kusema chochote au atagugumia maradhi, maumivu. Lakini mwanadamu anaweza kusema allamahu albayan, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, hiki kisikitaki. Ile ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ruzuku waja wake. Sasa neema hii ukiitumia inavyotakiwa, basi falillahi alhamdu wal minna, ni jambo la kheri. Ukiitumia vibaya, inaingia katika sihiri hiyo, ukupotosha watu. Kisha kuna mlango mwingine hapo, babu majaa fil kuhani wa nahwihi. Tutosheke na haya kwa sababu tuna darasa nyingine baada ya hapo. Nipende milango hii tuende na mlango mmoja mmoja kidogo kidogo hivyo kwa maslaha fulani. Naam. Sema kuna watu huwa wanaitakidi kuwa mkono au kiganja kikiwasha atapata pesa, au mguu ukiwasha atasafiri. Je, katika huu ni upuuzi tu, katika upuuzi, katika mambo yasiyokuwa na ukweli wowote. Hakuna mafungamano. Fanya kazi, tafuta riziki, usikae ukasubiri mkono kuwasha, kwa maana atapewa, sio? Hakuna kitu namna hiyo. Kuna mambo mengi yanakuwa yanaitwa khurafa, khurafati, hayana asili, ni mambo ya kubunibuni ambayo asili yoyote wala hayana mashiko yoyote. Waambiwa kuna mwiko, usiombe chumvi usiku, na kuomba chumvi usiseme chumvi, sema dawa, nataka dawa.
Kwa nini? Chumvi yomi usiku. Yani zile ni katika ada khurafati zile. Na mara nyingi ada kama zile utakuta zimeletwa na watu kutoka katika nchi za Kiajemi. Miji mingi ambayo imekaliwa na Waajemi, mambo kama hayo yapo. Hasa hata mambo ya kupunga haya. Wengine hawajui mambo ya kupunga. Mengi yametoka kwa Waajemi. Mashirazi walipokuja katika mwambao huu wamekuja na mambo mengi na ada nyingi, na kuadhimisha mwaka wa Nairuzi, zote zile ada zile zimekuja na Waajemi. Na anajua mwaka wa Nairuzi, na watu wazima wanajua waumu mwaka wa Nairuzi ukifika watu wamwaga majivu pembezoni mwa nyumba. Sheikh Abdallah nadhani umeona mambo haya kwamba mwaka wa Nairuzi huo siku hizi yameisha, lakini mambo haya sioni au sipatilizi sijui, lakini kipindi cha nyuma yakifanyika ya mambo kawaida. Zile ni ada za Kiajemi zimeletwa kwa sababu pia wamekuja ni Waislamu, lakini wamekuja na ada zao. Sasa wengine wakaona kama ni sehemu katika Uislamu mambo ya kupunga shetani, na wengi wao ndio kazi yao kupunga na kutengeneza vyano. Allahu almusta'an. Mbili leo Safar. Takiwa tusome tauhid na tuelimishe jamii yetu kwa uzuri tu. Kuna matatizo mengi sana yameingia na kupingana na tauhid. Hawa mashehe wengine na walimu wengine wala hawajali, kwanza wao ndio wanaongoza katika mambo haya. Manake tayari washaweka roho ya upinzani. Kila jambo lililozungumzwa kama wao au mashehe zao hawakulisema, hilo litakuwa halipo. Unafahamu? Hilo hakuna hilo. Tena mtu akwambia tangu zamani sisi bwana, Sheikh fulani alikuwepo, Sheikh fulani. Sasa mafunzo yote haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa wasubiri mpaka Sheikh fulani aseme bwana. Sasa mambo haya hubadilika kwa watu kusoma, kisha na wao wakasomesha. Kitabu hiki alikiandika Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab kwenye jamii ambayo inafanana na jamii yetu, bali pengine ikawa zaidi. Ukisoma historia ya watu wa miji ile utaona pengine ni zaidi kwa zile itikadi walizonazo. Lakini Sheikh alifanya uvumilivu mkubwa, aliandika vitabu vidogo mpaka kufika kitabu hiki na akavisomesha kwa watu. Alhamdulillah, elimu ikaenea, ujinga ule ukaondoka, na hakuishia kwao tu. Alhamdulillah, ikafika katika miji mingi katika dunia. Na kila mara nasema ni kutokana na mfumo wa elimu aliouweka kwa jamii yake. Leo imefikia wakati hakuna mji, siwezi kusema hakuna nchi, hakuna mji ila dawa imefika katika mji huo. Hata kama wengine watakuwa wamefikisha kimakosa, lakini athari ya dawa yake imefika katika miji hiyo. Sio Afrika, sio Ulaya, sio Latin America, sio Asia huko bara Hindi na Sindi, kote huko kila mahali dawa imefika na vitabu vimefika. Na kitabu Tauhid mara ya kwanza kuchapishwa kimechapishwa Oman, Ja'lana huko, kwa sababu ilikuwa zamani Oman yote pia pamoja na Iraq ilikuwa ni katika Saudia, ni daula al-mamlaka al-Arabia as-Saudia. Kwa dawa ilienea kila mahali, lakini kwa njia ya ilmu. Sasa sisi tusomeni, tuyafikishe ya mambo watu wengi hawajui. Anasema kuna watu wanaona njia ya kuondoa uchawi ni kutumia uchawi, ni makosa. Nashru, tutasoma babu an-nushra, tutakuja hapo mbele, mambo ya kuchomoa uchawi.
Ziko njia za kisheria, lakini sio hizo wanazotumia waganga wa kienyeji na wengineo, kutumia uchawi vile vile sio sawa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.